Unaitwa nani?
Naitwa Frank.
Unaitwa Frenki.
Unaishi wapi?
Unaishi wapi?
Nakaa Buguruni hapo.
Buguruni.
Buguruni wapi?
Hapo mtaa wa Kimboka.
Mjumbe wako ni nani?
Mjumba wangu.
E, mjumbe wako wa nyumba kumi ni nani?
Yani mjumba wangu, yani kusema ukweli, yani kusema
Unaishi nyumba namba ngapi?
Mimi nakaa bondeni kwa mwisho wa reli huko kwa Nzoni.
Wazazi wako ni kina nani?
Wazazi wangu wako mkoani mama.
Unaishi na nani?
Nakaa kijana mmoja tumepanga naye.
Ulokuja nao leo ni nani na nani?
Ni nani Juma na Malinda na mimi hapa.
Wanaishi wapi?
Wanakaa bondeni.
Wanakaa bondeni. Lengo la kumchukua mtoto lilikuwa ni nini?
Lengo la kumchukua mtoto yani ilikuwa yani kuna mtu alikuwa ameagiza.
Nani huyo mtu? Huyo mtu anaitwa nani?
Saidi.
Anaishi wapi huyo Saidi?
Anakaa bondeni.
Anakaa bondeni. Ndio aliyowatuma kuja kuchukua mtoto. Je, unaweza kutupeleka nyumbani kwake?
Ndio chomani nimwambia mamangu, yani tukiwakamata yani tunaweza tukawashika wote mama.
Oya, sasa mwaka tupa namba mwanamke.
Nyamaza, sita nyamaza.
Mtu na mke wake.
Ehe. Haya, sawa. Swali jengine, una miaka mingapi?
16 mama.
Una miaka 16. Wewe bwana mtoto mdogo sana unafanya vitu vya ajabu. Umeshaiba watoto mara ngapi?
Yani mimi ndo kama walikuwa wameniagiza kwa mimi mmoja yani kwa Hii manga kwa sababu gani?
Hii mara ngapi?
Walikuwa kuna wengine walikuwa wamebebwa, kuna wengine ambao walikuwa wamesha.
Leo siku ya leo mmechukua watoto wangapi?
Yani wa pili.
Eh?
Wa pili.
Huyo wa kwanza mmempeleka wapi?
Wa kwanza wenzangu ndo walimchukua akampeleka, sikuwa na mimi sikuwepo.
Kwa hiyo hivi tunavyoongea kuna mtoto mwingine yupo huko.
Eh.
Asante kwa ushirikiano.